Mashabiki walikumisi.
Ndio.
Karibu sana.
Kabisa. Niambie hoja yako, nini unaleta?
Hapa zaidi tunazungumzia dabi ya mama haina kipengele tarehe 25.
Ndio.
Ni kama mnataka kula manyoya hivi na nyinyi mnasema hamchezi tena. Watu wanajiuliza nini sasa mnataka kukileta hiki? Lete timu tarehe 25. Kama mlikuwa mkisema wanamuogopa Mpanzu, basi mleteni tarehe 25.
Na hapana, kwa sababu hatuwezi kuleta timu tarehe 25 kwa mafikirio, kwa sababu wenzetu walikaza. Sawa? Kwa sababu wenzetu walikaza kwamba wao wakisema wakubwa na sisi kwa sababu ni wakubwa, na sisi lazima tukaze kwanza, na sisi lazima tutoe masharti yetu matatu.
Yapi hayo?
Mchezo wa tarehe 25 ukitakiwa uchezwe, tunataka masharti haya matatu yatekelezwe.
Matatu yafuatwe.
Viongozi wetu watoe masharti matatu, tunatoa sisi kuagiza wao yatolewe kwa maandishi. Yanga la kwanza, viongozi wa Yanga watoke hadharani waseme kwamba mpira kumbe una busara.
Yes.
Wafute kauli yao kwamba mpira hauna busara. Kwamba
Kwani kuna busara imetumika?
busara imetumika. Sio wameitwa serikalini bwana. Mpira unaendeshwa sheria za FIFA. Sasa wao walisema mpira una busara, tufuate sheria za FIFA.
Busara imetumika.
Sawa. Kwa hiyo wa kwanza wafute kauli hiyo.
Kwanza hilo. Watu wameitwa
La kwanza wafute kauli hiyo. La pili, tunataka dabi hii kwa sababu ilikuwa na mvutano na makando kando mengi. Tunaomba refari atoke nje. Hakuna refari wa kuchezesha hapa. Hata yule Lagija makando kando. Tunaomba refari atoke nje. Sharti la pili.
La pili hilo.
Sharti la tatu, tunataka TFF na bodi ya ligi wamuite Ally Kamwe, wamuite Almas Kasongo, watutajie huyo kigogo. Kwa sababu haya yote ameleta huyo kigogo aliyopiga simu kupeleka wahuni pale. Tunamtaka naye huyo sisi.
Kigogo.
Huyo kigogo atajwe hadharani. Atajwe kwa Kasongo anamjua, na Kasongo alimwambia Ally Kamwe fulani ndiye alipiga simu kigogo huyo, tutajiwe sisi wana Simba. Kwa sababu kuwapeleka pale wahuni maka aliwafeva wenzetu. Sawa sawa, na sisi tunadai letu.
Alifanyaje?
Aliwafeva wenzetu. Kwa sababu wale alikwenda kuzuia wapeleka wale wahuni wazuie milango ili simu mnyama asiingie mazoezi.
Mnyama asiingie kufanya mazoezi.
Tumjue huyu wa upande gani. Sawa, kama wa upande wetu tutamshughulikia, akiwa wa upande wao atashughulikiwa. Hatuishi kwa
Kama akiwa upande wenu
atashughulikiwa. Akiwa upande wao naye atashughulikiwa, kwa sababu hatuhitaji viongozi waliopewa madaraka waje kuwaumiza watu.
vile vile.
Kwa mfano leo wameleta tifutifu kubwa mpaka wanamsumbua kiongozi wa nchi kuwaita pande hizi mbili kuzungumza nao. Ana mambo makubwa kiongozi wa nchi. Sawa sawa, kwa sababu ya muuni mmoja tu. Hata tunataka huyu atajwe. Atajwe ili sisi tupeleke malalamiko yetu. Atupishe kwanza. Sawa sawa, tumuombe mheshimiwa atupishie huyo mtu kwanza akae pembeni, tuendelee na mambo mengine.
Nasikia kwenye bodi mpaka hivi sasa kuna taarifa ambayo inaendelea kuchukua nafasi kubwa, sakata kubwa ambayo linaendelea ndani kwa ndani kwenye viunga vya Msimbazi, wajumbe wa bodi pamoja na mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu. Mambo yako sitofahamu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inaashiria nini kwenye kuelekea kwenye kumaliza msimu huu?
Sintofahamu ya lipi? Sintofahamu kwa sababu ya hii mechi au sintofahamu ya kitu gani kingine? Hebu nifafanulie kidogo alafu nitilike.
Nadhani kuelekea kwenye mechi hii ya tarehe 25.
Sawa, wajumbe vipi wanagawanyika, wengine wanasema tukacheze, wengine wanasema tucheze.
Wanagawanyika, wengine tukacheze, wengine tusicheze, wengine Mangungu snitch.
Inawezekana kwa sababu hata wakati anakwenda Dodoma alitakiwa tuarifu sisi wenye timu yetu, sio timu yake ile.
Kwa amekwenda kwenda.
Yeye amejiendea kama yeye.
Wanachama hamkuwa na taarifa juu ya hili.
Hatuna taarifa. Alitakiwa tuambie sisi. Kwa sababu alipata taarifa kuitwa, atuambie wanachama, jamani nakwenda Dodoma kusikiliza. Nitakachopata Dodoma nitawarudishia. Hajazungumza, kakaa kimya.
Kwa hiyo ni msaliti.
Kwa hiyo tunasema hivi, timu ile sio yake, timu yetu sisi. Na hata aliporudi kule alitakiwa arudishe kwetu sisi, kama Yanga alivyorudisha kwa watu wao, na wao wakatoa tamko lao. Sawa? Tunamheshimu mheshimiwa sana, lakini mpira una kanuni zake, mpira una sheria zake, mpira uendeshwa kwa sheria za serikali, mpira unaendeshwa kwa sheria za FIFA.
Sema ninyi hii imekwenda mbali, watu wanasema ya kwamba Mangungu ndio mtu pekee mwenye bahati mbaya kwenye kikosi cha Simba pale. Ikishinda Simba ikiwa na matokeo mazuri anapongezwa Mohamed Dewji, lakini yanapokuja wakati mgumu watu wanarudi kwa Mangungu na kusema ajiuzuru, Mangungu hafai. Hili limekaa vipi hili?
Kwa wakati huu tuliokuwa nao lazima apongezwe Mohamed Dewji, kwa sababu Mohamed Dewji ndio mwekezaji, ndio aliyeweka pesa.
Ila matokeo
Matokeo yote yanayopatikana na Simba hayaletwi Mangungu, yanaletwa sisi wenyewe mashabiki wa mpira na wana Simba tunapambania. Sawa sawa. Yeye tumemweka pale kama kiongozi. Kwa wakati ule wa nyuma kabla ya uwekezaji, yeye angekuwa mwenyekiti peke yake, hakuna Mtu mwingine alitakiwa apongezwe yeye, lakini kwa sasa hivi anayepongezwa yule mwekezaji.
Furaha ya watani wenu ni kuona hivi mkiendelea kuzozana wakati msimu unaendelea. Ninyi kama wanachama mmechukua tahadhari zipi ama mmetoa ushauri upi kuelekea kwenye bodi ili kuhakikisha sakata hili linatulia kwa ajili ya kuhakikisha kuwa mnaumaliza msimu vyema, ikiwa mnahitaji kombe la NBC msimu huu takriban misimu mitatu pasina kulitwaa?
Haina shida, sakata hili wala halituasili sisi. Sakata hili halitaiasili timu wala halitatuasili sisi wanachama wao mashabiki wala haitawasili viongozi. Sakata hili linakwenda kuuasili mchezo wa Simba na Yanga tu.
Tu.
Mchezo wa Simba na Yanga, mipango yetu ya Simba iko pale pale, wala haina shida.
Mangungu, sasa Mangungu anahusika vipi kwenye hili?
Pengine kama watu wamemlalamikia kwa hili kwa sababu amekwenda Dodoma kimya kimya, amerudi bado kakaa kimya. Hakulileta swala kwa sisi wenye timu yetu.
Wanachama.
Alitakiwa alirudishe kwa sisi wanachama. Alafu na sisi nao tungeita kikao chetu sisi. Sawa? Kikao chetu sisi wanachama na mashabiki, na sisi tukaenda kutoa tamko letu kwamba sawa, tunaheshimu mlivyoitwa kule, lakini bado kwa sababu wenzetu walisema mpira huna busara, mpira unafuata sheria za FIFA. Sawa sawa, kwa sababu waliitwa na waziri wa michezo, teuzi ile ya mheshimiwa, sawa, maka alimtuma mtu wake chini aende pale, wakakataa, wakasema sisi tunafuata taratibu, na sisi tunasema hivi, na sisi tunafuata taratibu. Ama kwanza masharti yetu matatu yatimizwe kama nilivyokuambia.
Wengine wanasema kwamba viongozi wa upande wa pili walienda viongozi wakubwa, makamu wa rais na viongozi mbalimbali wa Young Africans walikuwa ni wenye kujenga hoja, lakini Murtaza Mangungu alikuwa ni mwenye kuitika tu kila linalopangwa.
Inawezekana si alikwenda peke yake kwa sababu hatukumkuta Chageni kule. Sawa, hatumkuta Magoli. Kwa nini hakumchukua Magoli? Akaenda kumchukua Hassan Dalali.
Na wazee
Hassan Dalali kiongozi. Hassan Dalali sio kiongozi, Hassan Dalali ni mwanachama tu.
wazee.
Anakwenda kuzungumza nini? Kwanza umri wake umekwenda Hassan Dalali. Anazungumza nini kwenye kikao? Sasa atakwenda kusinzia tu kwenye kikao. Sawa, amewaacha watu ambao kwenda kujenga hoja za msingi. Sisi tungeona Christus Magoli yuko pale. Sawa, Ng'ambi Mlambo yuko pale. Wale watu ambao wangeenda hao kwenda kujenga hoja pale mezani. Unakwenda kuchukua mzee mtu wa kusinzia.
Amewaletea majibu yapi wanachama? Mbona kama mmegeuka mbogo kwa?
Hajatuletea majibu yoyote. Hajatuletea majibu yoyote kwa sababu hajatuletea majibu yoyote. Yeye karudi kakaa tuna taarifa zake kuja huko. Sasa tunasema hivi, wenye timu yetu, hatutaki timu iende tarehe 25. Kwanza atimize masharti hayo. Hatutaki timu yetu iende kiwanjani, hatutaki. Kwa sababu sheria zipo. Mpira unaendeshwa kwa sheria za FIFA. Sawa, busara hakuna. Kama wao walivyosema busara hakuna. Wasipotekeleza masharti hayo, viongozi wa Yanga watoke hadharani, kwanza waseme mpira una busara, wafute kauli yao. Makapo wamekula matapishi yao. Wamekula matapishi yao.
Matapishi yao.
La pili, refari atoke nje. Hatuhitaji si Alagija, Alagija naye kando kando. Hatumuhitaji kabisa.
Lakini
Tumeona mechi ya juzi na tumecheza Singida finali. Kachezesha mpira kwa maagizo. Sasa asije akatuletea balaa hiyo siku hiyo kama mpira utachezwa. Hatutaki. Refari atoke nje. La tatu, tutajue huyo kigogo. Tunamtaka huyo kigogo sisi. Huyo kigogo tunamtaka, huyo kigogo.
Kigogo.
Tutajue jina hadharani. Fulani ndiye aliyopiga simu pale na ndiye aliyeleta yote haya. Ili sakata lote linalokuja, sio kina Mguto wa jiuzuru, sio kina nani wa hivi, ndiye aliyeleta lile pale. Hata tutakapoona sasa kama wa upande wao tunaona kabisa kwamba yule alitumiwa ili kuleta hizi vurugu.
Lakini wanawakumbusha wakati mnamtafuta huyo kigogo, mjiandae kwa ajili ya mchezo wa tarehe 25.
Hatuhitaji, tunataka ile hicho kitu kitajwe kabla tarehe 25. Kitajwe, bado siku zinaendelea hapo.
Lakini mnapeleka timu.
Kabla ya tarehe 25.
Lakini mnapeleka timu.
Hatupeleki timu. Bila hivyo, bila kukubalia masharti hayo, hatupeleki timu. Hatuna haja kupeleka timu.
Hamuiamini TFF na bodi ya ligi tena?
Kabisa.
Hapo mwanzo mliunga mkono.
Mpira huo kupangwa na bodi ya ligi. Mpira wa kupangwa na bodi ya ligi. Mpira wa kupangwa na TFF. Mpira umepangwa na serikali. Mpira umepangwa na serikali. Kwani tarehe ile bodi ya ligi alikuwepo?
Imetumika busara.
Kwenye kikao kule, kwenye kikao kilichoitwa Dodoma, walichoitwa Dodoma, Walichoitwa Dodoma. Akina Arafat Haji, akina Mangungu. Viongozi wa bodi ya ligi walikuwepo? Viongozi wa TFF walikuwepo?
Hawakuwepo. Ukimya huu unawaashiria.
Sasa tarehe katoa nani? Tarehe ya mpira inatolewa na bodi ya ligi. Tarehe ya mpira inatolewa na TFF. Ndio chombo FIFA wanakielewa chombo chao.
Sasa ukimya huu kwenye viunga vya Msimbazi watu wanajiuliza ni bomu lipi ambalo linakwenda kulipuka hivi sasa. Mpaka hivi sasa hakuna neno lolote lililotoka kwa kiongozi kwenye idara ya habari linalozungumza kuelekea katika mchezo huu. Bali tumekuwa tukisikia taarifa mtaani watu wakizungumzia mchezo huu na si viongozi wa Simba.
Sawa, kukaa kwa ukimya, mimi nafikiri kuna sababu.
Sababu zipi?
Sawa, kuna sababu. Huyu aliyokwenda kimya kimya, sawa, wamerudi. Pengine kama unavyosema wametuachia sisi kwa tunasema nini?
Hamkumtuma.
Wenye timu yetu tunasema nini?
Hamkumtuma.
Kwenye hilo hatukumtuma. Japo tumemtuma Kazi ya mwenyekiti, lakini kwenye ile tukumtuma kwenda Dodoma akakaa kikao peke yake akafanya maamuzi peke yake bila kupata sisi kwenye sakata hili.
Uzalendo wake umemponza. Uzalendo wake umemponza.
Kabisa umemponza uzalendo wake.
Umemkataa kwenye hili.
Kama pengine amekwenda kwa kutegemea pengine kutumia busara mechi hii kwa influence zingine za mambo ya kisiasa baadaye ya kugombea ubunge, hilo la kwake, akatafute njia nyingine itakapoanza kampeni za kisiasa aende akapigania huko anakwenda kutaka kugombea jimbo, lakini sio kupitia hii. Ili hatutaki.
Ilikuwa ni siasa, sio mpira.
Hatutaki. Unaweza kwenda kule ukajipendekeza, pengine urudi kwenye siasa. Kuna uchaguzi mwezi wa 10, pengine kupitia Simba hapa. Ili tunamkatalia, hatutaki.
Hamkumtuma.
Hatukumtuma na hatuna haja ya kwenda tarehe 25, tutafuata sheria za FIFA.
Kielele chake kimemponza.
Nasema hivi, tutafuata sheria za FIFA. Sawa sawa. Mechi ilikuwa juzi tarehe 15. Tupewe majibu ya tarehe 15, kwa nini mpira tarehe 15 haukuchezwa? Bodi ya ligi ndio ilipanga. Mpira huu umepangwa na nani? Kama sasa ligi inasimamiwa na serikali, tujue.
Unawaambia nini sasa viongozi wa Simba juu ya hili?
Msimamo hakuna timu. Tarehe 22 tukimaliza mpira kambi ivunjwe, watu wakaendelea na likizo.
Yanga waliposema wacheze tarehe 15 walibainisha baadhi ya mambo ambayo wanayataka.
Tuendelee na usajili.
Ninyi mna lipi la kusema sasa?
Ndio hayo nilikwambia matatu kwanza.
Matatu.
Matatu. Matatu. Masharti yetu matatu. Masharti yetu matatu. Kwanza viongozi wao watoke hadharani. Wafute kauli yao kwamba mpira una busara.
Basi.
Kwanza la kwanza. Wafute ile kauli yao kwamba mpira una busara ili tuone wanakula matapishi yao.
La pili La pili.
La pili, refari atoke nje. Hatuhitaji refari hapa, hakuna refari. Hata wewe anagija makando kando, tuafai vile vya fai. Makando kando. Asituletee balaa pale.
La tatu
Hatutaki. Refari atoke nje, akachukuliwa hata Rwanda, akachukuliwa hata Zambia karibu hapo.
ana beji ya FIFA. Ana beji ya FIFA.
Hiyo wao FIFA wale wakisi tunaona kuna refari tena makando kando tu. Wote wana makando kando.
La tatu, rudia la tatu hilo.
Wote marefari wote ni wachafu. Hakuna mzima hapa. La tatu tutajie huyo kigogo. Kwa sababu tayari kama Kasongo alimwambia Ally Kamwe fulani aliyopiga simu na Ally Kamwe kalieleza kwenye Republic, tumesikia alipigiwa na Kasongo, akimlaumu Kasongo, hakumtaja yule mtu, lakini alimwambia tunataka atutajie yule mtu jina lake ili na sisi sasa tujue kama ni waziri, tujue kama ni mkuu wa mkoa, tujue kama alikuwa msemaji, tujue kama alikuwa mkuu wa wilaya, tujue ama alikuwa rais wa TFF, tujue ama alikuwa pengine mwenyekiti wa bodi wa ligi au nani, ili sasa na sisi sawa sawa tulete misimamo yetu kuhusu yule bwana, kwa sababu wasibebe mbuzi ya gunia akina Mguto tu, asibebe mbuzi ya gunia meneja wa uwanja peke yake, wakati aliolianzisha bado kakaa anakunywa chai ya maziwa sawa, kwa kodi za watu. Hatuhitaji kitu hicho, na yeye atatakiwa awajibike.
Peleka neno lako.
Maka huyu ndio chanzo cha yote. Maka kimtaja huyo dawa ndio tumeshapata, kwa sababu huyu ndio chanzo cha mambo yote haya yote, huyo.
Peleka neno lako la mwisho kwa wanajeshi wako, kwa maana ya kwamba wale ambao wanakufuata nyuma, mashabiki na wanachama wanaotaka kuja kwa mchezo wa tarehe 25, uweke nukta hapo.
Sisi tunaomba mashabiki na wanachama, hakuna kuja kiwanjani.
Basi.
Tunasema timu isipelekwe, kama tiketi zetu tulishakata, kama kwa sababu zimeingia kwa serikalini, zifanye kazi yote ya serikali, sawa, hakuna shida.
Fisabilillah.
Kuna watoto yatima, kuna kusaidia kina mama kwa wajawazito, kuna kusaidia pengine walemavu, ziende kusaidie.